Kamati ya maadili yenyewe ilishiriki kuvunja maadili.
Kwa hiyo kitendo hicho cha kuinyang'anya kamati kuu kazi yake si cha kawaida, ni uvunjifu wa taratibu na hakuna uadilifu ndani yake. Naiita kamati ya maadili yenyewe inavunja maadili, kwa sababu maadili ya chama yanaanzia kwenye kuheshimu muundo wa chama na sera za chama na taratibu zake chama.
Mwanasiasa huyo amesema kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa, wagombea wote wangetakiwa kupita mbele ya kamati kuu na kujieleza na kuulizwa maswali, lakini haikufanyika hivyo, jambo ambalo si sawa, huku akiongeza kuwa kuna watu walikuwa na orodha ya watu wao kuhusu nafasi ya urais.
Kamati kuu inapelekewa orodha ya watu watano wapitishe. Hawa watu waliogombea wote hao 38 waliorudisha fomu hawakuwaona, hawakupita mbele yao, hawakuweza kuwauliza maswali. Na hata huko kwenye kamati ya maadili naamini hawa wagombea wala hawakuitwa huko wakaulizwa maswali. Kwa hiyo kuna mahala watu fulani wachache wamekaa wakatengeneza orodha yao.
Mzee huyo akatoa angalizo kwa viongozi wa ngazi ya juu ya chama tawala.
Mzee Abeid Amani Karume alisema nchi hii ni yetu wote. Na mimi nasema usemi huo mkubwa sana. Maana yake tunaowapa madaraka wasifike mahali wakafikiria nchi hii ni yao wao. Yale madaraka ni dhamana tu, wenyewe ni wananchi wote wa Tanzania.
Kuhusu waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, KINGUNGE amesema hahusiki katika kashfa yoyote ya ufisadi, kwa maana yeye aliwajibika kisiasa na si kwamba alihusika katika kashfa ya Richmond.
Lakini Richmond imempa ushindi Lowassa kwa sababu serikali yenyewe imekiri hakuna lililoharibika pale la msingi, kwamba yeye aliwajibika kisiasa tu, kwa sababu ndani ya bunge kulikuwa na kundi kubwa limejengeka, walikuwa nia yao ni kumchafua Edward kwa sababu zao za kisiasa. Hakuna na tamko hilo kwamba hakuna jambo lolote limeletwa bungeni. Haya, umeanzishwa hiyo nini? Pilika pilika ya nini? Kuvua gamba. Wote mnajua. Siku hizi wanazungumzia juu ya gamba. Na kampeni kwamba atoke kwenye uongozi wa chama.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.